Baadhi ya wakazi wa mtaa wa Mission katika halmashauri ya wilaya Sengerema wamelalamikia kampuni ya Monitor and Control Limited inayojishughulisha na masuala ya ulinzi kwa kuwapiga wananchi na kuwaomba pesa. Kampuni hiyo hulinda maduka ya wafanyabiashara katika kata hiyo, ambapo malalamiko ni pale ambapo walinzi hao bila kujali muda uliowekwa wa ukamataji wao hukamata tofauti.
Nilipita hapa kwa ajili ya kutaarifu uongozi kwa mwenyekiti wa kitongoji, then nipate mwafaka, ikishindikana basi niende polisi. Sasa mimi nashindwa kuelewa, sijui maelekezo ndo hawapewi sahihi, kwa sababu mimi nimetembea, niko barabarani. Sasa kama niko barabarani, wewe utanikamataje ukanipiga? Eh? Na nimesha kueleza shida yangu ni hii moja mbili tatu. Na kwa kweli kuhusu makampuni sawa, inatakiwa wapewe maelekezo mazuri. Ishu kama ni ulinzi, wazingatie taratibu zao za ulinzi. Kama nilikuwa mimi mhalifu sawa, si wangenichukua wakanipeleka polisi.
Aidha, Bwana Constantine ameeleza kuwa pamoja na kipigo alitakiwa kutoa 30,000 ili wamwachie.
Walichokifanya, walinisimamisha nikasimama, wakanihoji, nikaeleza ninakotoka na naenda nyumbani. Nikaeleza mwanangu amegongwa na gari, katika kugongwa na gari yuko hospitalini, naenda nyumbani. Wakasema unaenda nyumbani wakati huo unatoka hospitalini wakati umelewa. Wakapiga, wakaniambiaje, tunaomba hela 30,000. Nikasema sina, nilikuwa na 24,000. 30,000 nikasema sina. Wakazidi kupiga, wakapiga, wakapiga, then nikazidiwa kipigo. Basi nikaamua kufanyaje, chukueni hii hapa 20,000. Wakapiga, wakasema tembea, kimbia. Sawa.
Katika hatua nyingine, mkazi wa eneo hilo Bi Monica Bonaventura anazungumziaje swala hilo?
Hii kero ya kuhusu hawa walinzi wanakuwa wanaonea watu, na watu wanaoonewa ni wenyeji. Mtu anapita tu barabarani anapigwa, anajitetea, jamani, mimi nimewakosa nini? Mpiga sana huyo mwanangu na aliumia sana, na mpaka sasa hivi ana makovu. Sasa hivi zimepita kama wiki 3, wanaendelea tu na matukio yale yale ya kuwa wanapiga watu njiani.
Ni nini kauli ya serikali ya mtaa kupitia mwenyekiti wa kitongoji hicho Bwana Simon Shai Shikungu?
Nimepokea malalamiko zaidi ya mara 4 kuhusiana na wananchi wanawalalamikia walinzi wa soko la Mission. Hii ni kampuni, sijui ni kampuni gani? Kampuni nimeisahau jina lake. Tena tumeletewa lalamiko hapa ofisini la mtu mmoja kupigwa usiku wa kuamkia leo na kunyang'anywa pesa akiwa barabarani anatembea. Na tulimhoji kwamba aliyenyang'anywa pesa ni kiasi gani, akadai ni shilingi 20,000, wakamwachia shilingi 4,000.
Nini kimefanyika? Huyu hapa tena mwenyekiti wa kitongoji hicho.
Nimejaribu kufanya mawasiliano na kiongozi wao wa kampuni hilo la ulinzi, lakini mpaka sasa ananipa moyo tu kwamba nakuja nakuja, lakini hajaonekana. Nimempigia majira ya saa 3 kasoro, tunapoongea hapa leo hii ni saa 5 na dakika 11, hajafika. Ina maana tunashindwa kuelewa sasa wale walinzi wanakuja kulinda mali za maduka ama wanakuja kujipatia masilahi.
Jitihada za kutafuta uongozi wa kampuni hiyo ili kueleza haya unaendelea. Kwa niaba ya Oscar Kahuka kutoka Sengerema, mimi ni Jacqueline Gilbert, Barmedas TV.